Pale nyuma kamera na make sure unapata hii story to the right time, au sio? Na ni tumaini langu ya kwamba uko muheri wa afya, na iwapo una tatizo la kiafya, basi kwa hisani ya African Flag News TV tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji. Unavyocheki tukipiga kambi bado tuko Jacaranda, na nimekuja kukutana na mshikaji mmoja kutoka Mlima, na nataka tuulizana mawili matatu tujue kati ya Mlima ni nani, Mlima ndio iliguzwa ama ni Gachagua ndiye aliguzwa? Atakuwa akituambia ni aje. Aje bro, karibu sana, jitambulishe kwa
Asante. So kwa majina naitwa Njege na mimi ni kiongozi hapa hivi Embakasi East, especially viongozi wa vijana ambao wametoka kwa jamii yetu ya Mlima Kenya. Na kwa hii swali yenye umeuliza kama ni Gachagua aliguzwa ama ni So sisi kitu ya kwanza tunajua Gachagua alikuwa kwa serikali, hakuwa Gachagua za hivi.
ama ni Mlima iliguzwa?
Alikuwa Gachagua mwenye wananchi wa Mount Kenya walikuwa nyuma yake. Na sisi watu wa Mount Kenya tulikuwa na ile expectation ya Gachagua anapigania haki zetu na interest zetu kama community. So the moment Gachagua anaenda pale kuimpeachiwa, automatically iliguza mlima. Na iliguza mlima kwa njia gani? Unaenda unapata kama yale mashtaka yenye Gachagua alikuwa amewekewa. Ilikuwa yeye nafasi ya kazi ikipatikana, nafasi ya maendeleo ikipatikana, alikuwa anasukumia kwetu Mount Kenya. So kumaanisha yeye alikuwa anatetea haki, anatetea maslahi yetu kama jamii ya watu wa Mount Kenya. So mlima iliguzwa. Yeah.
Oh, kwa hivyo kidogo kwa nafasi ile ambayo Deputy President alikuwa anashikilia sio nafasi pia Mlima. Alikuwa anashikilia nafasi kubwa ambayo ni ya kitaifa, ambapo watu walihisi ya kwamba kidogo ni kama hapendi maendeleo yaende Busia. Sijui jambo kama hilo, sijui kama wewe youth kutoka Mlima au unalichukulia.
Mimi kwangu kitu yenye najuanga na siasa, kila mtu huingia side yake. Na kwetu kwa jamii ya Wakikuyu tunasemaga kila ng'ombe huanga inatolea ile ndama yake sauti. So if I can put it well, wanasemanga ng'ombe ng'ombe anakinyagayo.
Yes.
So that means that as a political leader, especially an elected person, that means that your responsibility inakuanga to champion for the interest of the people of your region. But that does not mean that Rigathi Gachagua alikuwa anataka maendeleo peke yake kuje kwetu. Maanake tuliona president alikuwa anapeleka miradi kwa sehemu zingine za nchi. Yeah, tulimuona kuwa na kama biashara ya kahawa yenye alikuwa anashughulikia hii maneno ya kahawa. Unapata sio Mlima Kenya peke yake ambapo tuko na ukulima wa kahawa. Unapata ukulima wa kahawa na majani uko mpaka ile side nyingine ya Western. Lakini sasa unaona yeye akiwa anaenda kupigania interest ya wakulima, anapigania interest ya wakulima wote nchini. Kitu ya pili, tuliona Rigathi Gachagua alikuwa anapigana na pombe haramu. Pombe haramu haiko Mount Kenya peke yake. Pombe haramu iko kila region, iko kwa kila kona ya hii. So wakati wenye alikuwa anapigana, alikuwa anapigania wananchi wote. Yeah.
So kuna pale Mlima imani kubwa ilikuwa kwa jamii, yani wananchi wakubwa walikuwa wanamwaminia sana President Uhuru Muigai Kenyatta. Sijui kwa saizi kama hiyo bado imeendelea kuwa tofauti.
Usipige Gachagua, achana naye kwanza.
Kitu ya kwanza, sisi kama jamii ya Wakikuyu pale 2022 the reason yenye sisi tulienda opposite na Uhuru Kenyatta.
Ako na kesi kotini, wacha amalize. Wacha amalize hiyo kesi.
Uhuru Kenyatta pale 2013 na 2017 wakikuja kwa campaign walituambia wale watu wa side ya Rift Valley
Gachagua gani? Wewe unataka unapiga nani?
wanatusaidia kupata hii kiti ya president. Na sisi ikasemekana ikifika 2022 tulikuwa turudishe mkono wa shukrani kwa ile side ya jamii ya Rift Valley.
Usimpige bwana saa hii.
So wakati wenye Uhuru alikuja kutuambia William Ruto ni mbaya na hakutupatia sababu zinazotosha za kutuambia Ruto alikuwa mbaya, hiyo ndio sababu yenye ilibidi sisi tuende tuchague William Ruto kwa sababu hakutuconvince.
Ukipiga bado kesi wacha itoke kwanza. Akipita wewe upigwa na jamaa akishinda hiyo kesi mbaya sana wewe.
The same same way William Ruto hakukuja kutuconvince kutuambia ya mashtaka yametosha kuimpeach Rigathi Gachagua.
Jamaa hakuna mtu anategemea hapo. Mbona unafikiria Gachagua
So sisi kama jamii ya Mlima tuliposikia Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa anatuambia pia Ruto ni mbaya, wameenda wamepatana pale Shawelu wamesalimiana.
mtu anaitwa Wewe unafikiria atakuwa njia serikali?
Tuliona Uhuru Kenyatta anatuchezea akili.
Nani amekudanganya?
Manake hakuna venye unaweza tuambia huyu mtu ni mbaya, dakika ya mwisho mnaenda kusalimiana na ule mtu mbaya na mnaenda kupatana nyuma ya tenti.
Tena atakuwa kotini sana. Akijipanga panga.
So ile unajua ile upendo yenye tulikuwa tumeanza kudevelop. Tulikuwa tumeanza kudevelop upendo kwa Uhuru Kenyatta kwa sababu zile vitu zenye alikuwa ametuambia zitakuja kufanyika zimeshafanyika. Lakini sasa swali ni je, sasa hata before ametuambia hivyo, baadaye ndo anakuja anabadilika wakati wenye maneno imekuwa baya, inaenda kwa ule mtu mwenye alikuwa anatuambia ni mbaya. So kwa saa hii sisi kama jamii ya Mlima na vile mimi nimeweza kupelekana na ndugu zangu kwa mtaa na kusikiza yale maneno ambayo anasema kuhusiana na Uhuru Kenyatta.
Alikwambia nini?
Uhuru Kenyatta wakati wenye alienda pale kupatana na William Ruto alipoteza ule usemi na ule ushawishi yenye alikuwa nayo. Rigathi Gachagua ni ule kiongozi mwenye tumeona amekuwa that consistent, mtu mwenye anajiaminia na mtu mwenye hana mtu mwenye hayumbi yumbi. Yeah.
Hapo mwanzo Gachagua akiwa katika serikali alisifia sana President Ruto na akasifia sana hii serikali.
Viongozi sasa hivi wamekuwa sasa inaonekana
So na baadaye mambo ikageuka.
Wakati huu bado mtatake time yenu kumwaminia tena?
Mwamini Gachagua. Yeah.
Maana alisifia serikali akasema haiwezi kuwa mbaya, ni Mkristo, mabibi zao ni mapasta. Saizi amewambia Ruto ni mbaya. Je, bado mtamwamini kwa njia gani?
Kitu ya kwanza kuna jambo ambalo ningetaka kusema. Niseme ground ya Mount Kenya, sisi hatuambiangwi na mtu fulani ati mtu fulani ni mbaya, hatufai kumfuata. Sisi ground ya Mount Kenya ni sisi tuna feeling. Tukijaribu kuangalia venye mtu wako tunajiambia yenyewe huyu mtu anatupoteza na huyu mtu anatupeleka kwa njia nzuri. Saa hii sisi kama jamii ya watu wa Mlima Kenya, sisi kama watu wa kawaida, sisi tumeapa ya kwamba hii serikali ya William Ruto haturudi huko na William Ruto hatutaki huko. Manake yeye alitudanganya, tulimfanyia mambo mazuri, tukamwonyesha mapenzi, tukakosa kuchagua ule mtu mwenye alikuwa Mkikuyu mwenzetu mwenye alikuwa kwa ballot, lakini tukaaminia William. Dakika ya mwisho nakuja, dakika ya mwisho nakuja na tugeuka.
Kwa hivyo mna regret.
We regret a lot. We regret a lot.
Do you think like Uhuru aliwacheza in the other way?
Yeah, tuna feel Uhuru alitucheza in the other way because this is the highest time yenye tunahitaji watu kama kina Uhuru kuleta mlima pamoja. Lakini the moment yenye tunaona Gachagua na struggle kuleta mlima pamoja na Uhuru kama kiongozi, yeye in as much as ameretire anaenda ile side nyingine, sisi tunaona Uhuru hayuko na sisi, ako na ile group nyingine ya kina William Ruto. Yeah.
Majina yako kwa mwisho.
Majina yangu naitwa Chege, mimi ni kiongozi wa vijana wa kutoka Mount Kenya hapa Embakasi East.
Na tukimalizia, maybe hebu tuambie kama youth, future yako ya maisha yako ya kisiasa ni gani?
Future yangu ya maisha yangu ya kisiasa automatically kwa vile mnaona nilikuwa naongea, mimi niko na ile charisma ya mwanasiasa. So inamaanisha very soon tunangoja Gachagua tupatie direction hapa hivi the end of this month, na hapo tutaanza kujipanga. Nitakuja tena na nitawaambia what next. Asante sana.
Kati.
Lakini wakati wa Uhuru bibi ulikuwa unapeleka bibi anajifungua bure.
Time, time, time.
Sijamaliza.
Mzee hana wisdom.
So, wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Order, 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 order. Order, tuko na timekeeper. Tuko na timekeeper kwa hapa hivi. Yeye ndiye anasema kama time imeisha yeye atasema. Sio nini mnasema.
Pika swali.
Okay.
Hey, swali ni mingi sana. Sasa kaeni ulize hiyo swali.
Nauliza memba mwenye ako floor. Nauliza memba mwenye ako floor. Tangu uzaliwe hadi wa leo, tangu uanze kupiga kura, ni mara ngapi umepiga kura na mwenye umempigia kura kama president akatangazwa mshindi?
Tangu nizaliwe nimepigia Raila Amolo kura.
Kwa hivyo kura yako itatangaza tangaza mshindi.
Na amekuwa anashinda.
Kwa hivyo hata 2027 bado utaanguka.
Hata wewe. Na okay, hiyo ni swali mzuri. Hata wewe ujue kwamba hujawahi pigia Ruto kura, umekuwa unapigia Raila kura.
Yes.
So kama mimi nilikuwa napotea, tena wewe ulikuwa unapotea.
Ni ukweli.
Kwa hiyo tulikuwa tunapotea watu wawili. Kitu ambacho mimi ningesema, ningeambia Wakenya ya kwamba vitu imefanyika vitu mingi sana. Na ukiangalia vizuri, nimeona kitu ambacho kinafanya Ruto anakasirika wakati ameona vijana wamechora mtu kama yeye ako kwa sanduku, anakasirika. Na mimi nataka niambie kwamba president ya kwamba kila mtu, hakuna mtu mwenye mapua imeangalia juu, kila mtu mapua imeangalia chini. Inaonyesha kwamba kila mtu atakuja kukufa. Na hii ni advice nataka kupea watu wa makanisa, mahali ambapo tutaendaga kanisani. Pastor, ukisimama na mstari ya kusoma wakati tutamekaa pale, msomee kitabu inasema kwamba kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Ili ndio utajue kwamba atakuja kukufa. Na muwe mkisoma hiyo kitabu. Hiyo mkisoma hiyo kitabu kila wakati, kila wakati. Akikuja tu akikaa pale, akikuja tu hiyo kitabu iko kwa Biblia, wanajua, wahubiri wanajua. Asante.
Order, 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 order.